Tumerudi tena kwenye chaneli yetu ya Basuta Milanzi. Nilikuwa nakuomba kama mgeni usisahau kusubscribe. Leo nataka niongelee juu ya corona. Corona watu wanaogopa sana, wanatishika. Hii itapelekea mtu unapata panic, ukakumbwa na vitu vingine ambavyo havikutakiwa. Kinachotakiwa ni kufuata yale maelekezo yote Wizara ya Afya walioyatoa, kujizuia katika misongamano ya watu, acha kukumbatiana, kushikana mikono. Pia unapopiga chafya jizibe, ili kama umepata ugonjwa wa corona hivi vidudu visiwarukie wengine. Tunaona watu wamejiandaa, wamenunua madude ya kujifunga, sijui nini, wana paniki. Ukienda madukani sasa hivi sanitizer hamna, zimeisha, matishu, matoilet paper, watu wanapambana, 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 wanasahau na vitu vingine. Umenunua ndio hivi unavyo, lakini bado unaenda nyumbani, njiani unashikana mikono na watu, unamjua huyo mtu afya yake, mara unafanya hivi. Sasa kikubwa ni kufuatisha yale maelekezo Wizara ya Afya waliotuelekeza, waliotufundisha. Tuwache kukumbatiana, tuwache kushikana mikono, tuwache vitu vile vyote ambavyo vinapelekea mtu kupata maambukizo haya ya corona.
Kumbatia mapitiki.
Nawa mikono yako mara kwa mara. Ukitoka sehemu hii ukienda hapa, nawa mikono. Kwa mfano sisi wafanyakazi, unatoka kazini, hauwezi jua labda kwenye basi ulishika vidudu, labda wapi ulishika vidudu. Kwa cha kwanza kabisa, nawa mikono yako, jisafishe kwa maji, sabuni, maji yanayotiririka kwa sabuni safi sana, ndipo uendelee na kufanya mambo mengine. Hapo utakuwa umejiokoa, utakuwa umejikinga. Zaidi ya yote, tusisahau kumlilia Mungu, kwa maana Mungu ndio kila kitu. Nawapenda sana watu wangu, endeleeni kunifuatilia katika channel yangu ya Basuta Milanzi. Kama ni mgeni usiache kusubscribe ili tuendelee kupeana vitu mbalimbali, vitu mbalimbali, vitu mbalimbali vya hapa duniani, tukifundishana, tukielezana vitu vizuri sana. Asante sana, nawapenda sana.